Hii ni Habari Kwanza.
Akitokea mtu akakuuliza swali rahisi kuhusiana na asili ya jina Bagamoyo, utamwambia limetokana na historia ya watumwa. Hapo zamani palikuwa panaitwa Bwaga Moyo. Walishindwa kutafsiri ama walishindwa kutamka jina hilo, likaja likatokea jina Bagamoyo. Leo nimekuletea sehemu maarufu za Tanzania na jinsi majina hayo yalivyoweza kupatikana. Jina la kwanza ni Kolomije. Inasemekana mahali hapo alifika mzungu aliyekuwa akiitwa James. Hivyo mzungu huyu hakutaka watu wamwite jina lake kamili James. Alitaka wamwite J kwa kifupisho badala ya kutamka jina lake lote, yani James. Hivyo akawaambia watu hao kwamba call me J, ikimaanisha niite mimi J. Wabantu kama ilivyo kawaida yetu, lugha ya Kizungu ama lugha za kigeni ni tatizo sana kwetu. Wakashindwa kumwita J, wao wakaita vile vile Kolomije. Hatimaye jina hilo likazoeleka maeneo hayo na baadaye likaja kubatizwa kuwa jina rasmi na kuitwa Kolomije. Jina la pili ni Kariakoo. Jina hili limetokana na neno Kariakoo ambalo lilikuwa ni jina la wabeba mizigo, ambao wabeba mizigo hao walikuwa wanapatikana eneo la Kariakoo, maeneo ya sokoni. Lakini Waswahili walishindwa kulitamka jina hilo, wakasababisha kutokea kwa jina la Kariakoo. Jina la tatu ni Msasani. Hili jina lilitokana na bwana mmoja aliyeitwa Musa Hassan ambaye alikuwa ni Mnyapara, alikuwa akisimamia mashamba ya katani, ambaye asili yake ilikuwa ni mtu wa Mtwara. Wamakonde wengi wakaamua kuja na kumwomba kazi, na kwa kuwa walikuwa hawajui anapoishi, wao waliuliza kwa Mucha Hachani ni wapi, na wakaendelea kuungaunga mpaka baadaye wakasababisha likatokea jina la Msasani, lakini asili yake ilitokana na jamaa huyo ambaye alikuwa anaitwa Musa Hassan. Jina la nne ni Kawe. Jina hili limetokana na neno cow away, yani peleka ng'ombe pembeni ama swaga ng'ombe. Ni barabara maarufu sana kwa kuswaga ng'ombe, ambapo ng'ombe hufikishwa hapo maeneo ya Tanganyika Packers kwa ajili ya machinjo. Hatimaye Wabantu wakashindwa kulitamka vilivyo, yani cow away, wao wakaita Kawe. Baadaye likazoeleka hivyo hivyo mpaka leo hii jina hilo linaitwa Kawe. Jina la tano ni Tabata. Kulikuwa na Mwarabu aliyekuwa ananunua korosho kwa Mali Kauli na kuahidi wachuzi waje siku fulani watalipwa, na kuambia kwamba hapana tabu Tabata, ikimaanisha kwamba hapana tabu utapata pesa yako. Kama ambavyo unafahamu lafudhi ya Wahindi wengi ama Waarabu ni changamoto sana katika kukitamka Kiswahili. Hatimaye akaweza kubatizwa jina la Mwarabu Tabata, na mwishowe mahali hapo pakaanza kuitwa Tabata. Mpaka leo hii jina hili limekuwa ni rasmi, sehemu hiyo inaitwa Tabata. Jina la sita ni Ilala. Jina hili limetokana na makaburi ya pale Karume ambako hakukuwa na makaburi mengine, hivyo kila arasili watu walikuwa wakienda kuzika na wimbo wa la la ila la la ilal, na mwishowe mahala hapo pakaanza kuitwa Ilala. Mpaka leo hii pamekuwa rasmi na panajulikana kwa jina la Ilala. Jina la saba ni Ubungo. Majina yafuatayo: Bungoni, Mikoroshini na Mabibo. Yote haya yametokana na uwepo wa miti mingi katika maeneo husika, ambayo miti hiyo ilikuwa ni miti ya matunda. Kwa hiyo majina haya yameweza kupewa kutokana na miti mingi ya matunda ambayo yalikuwa katika maeneo husika. Mpaka leo hii maeneo hayo yanaitwa majina hayo kutokana na sehemu hiyo kulikuwa kuna miti mingi sana ya matunda husika. Jina la nane ni Kiboriloni. Kiboriloni limetokana na neno la asili ambalo lilikuwa linafahamika kama Kibo pamoja na Aloni. Sikiliza, Kiboriloni ni neno lililotokana na maneno mawili, yani Kibo pamoja na Aloni. Sehemu hii ilikuwa ni sehemu ambapo wazungu walisimama na kuona kilele cha Kibo pekee bila kuona kilele cha Mawenzi. Kibo na Mawenzi ni vilele ambavyo vinapatikana katika mlima Kilimanjaro. Hatimaye wazungu walikuwa wanasema Kibo Aloni, ikimaanisha kwamba kinaonekana kilele cha Kibo pekee, kilele cha Mawenzi hakionekani. Eneo hilo baada ya kuzoeleka kama Kibo Alone, Waswahili kama ambavyo unawafahamu, katika kushindwa kutamka tu ama kushindwa katika matamshi ni jadi yetu sisi, tukaita Kiboriloni, ambapo asili ilikuwa ni Kibo Alone, ikimaanisha kwamba kilele kinachoonekana ni cha Kibo pekee, yani Kibo Alone. Sehemu nyingine ni Mwananyamala. Hapo kitambo mitaa ya Mwananyamala kulikuwa na mapori makubwa sana pamoja na wabakaji. Kwa akina mama wa Kizaramo walivyokuwa wakifika katika mitaa hiyo, wakawa wanaambia watoto wao mwana nyamala, maana yake mtoto nyamaza, ili wasiweze kusikiwa na maharamia. Baadaye sehemu hiyo ikaja kuzoeleka Mwananyamala, Mwananyamala, lakini tafsiri yake ilikuwa ni mtoto nyamaza, kwa lengo la kujikinga Na vibaka na maharamia ambao walikuwa wanapatikana katika msitu huo. Baadaye sehemu hiyo ikaja kujulikana kama Mwananyamala na ikaja kuwa jina maarufu, na mpaka leo hii sehemu hiyo inafahamika kama Mwananyamala. Sehemu nyingine ni Tabora. Kulikuwa kuna kambi ya wafanyabiashara, walikuwa wakipita na bidhaa zao, wanakuta viazi vitamu vilivyopikwa hatimaye na kukatwakatwa vipande vidogo vidogo na kuanikwa chini. Viazi hivyo ambavyo huliwa vikiwa vikavu ama kupikwa. Kwa lugha ya Kiswahili ama Kibantu, viazi hivi huitwa matobolwa au matovola. Hivyo wakaweza kuita kambi hiyo Matobolwa, na baadaye jina halikuweza kudumu, likaja likabadilika na baadaye kuwa Tabora. Lakini asili ya sehemu hiyo palikuwa pakiitwa Matobolwa, ikimaanisha vile viazi ambavyo vimekatwakatwa na kuweza kuanikwa juani kwa ajili ya kuweza kutunza chakula kiweze kuliwa kwa wakati wowote ule. Jina lingine ni Sumbawanga. Wenyeji wa maeneo hayo walikerwa na vitendo vya ushirikina, tofauti na mtizamo wa watu wengi kwamba wenyeji wanaendekeza sana ushirikina. Kutokana na kero hiyo, waliamua kuwapiga mkwara watu wanaoingia katika mji huo kwamba kama unataka kuja huku basi tupa uchawi. Ilikuwa ikimaanisha sumba, yani tupa, wanga uchawi. Kitupa na kuacha uchawi huko, ulikuwa unaruhusiwa kuja hapo Sumbawanga. Kwa hiyo Sumbawanga ni muunganiko wa maneno mawili ambapo sumba ikimaanisha tupa, wanga ikimaanisha uchawi. Kwa Bibi Nyau. Kwa Bibi Nyau kulikuwa na ajuza mmoja aliyekuwa anafuga paka wengi sana. Baadaye sehemu hiyo ikaweza kuzoeleka, kila mtu akiwa anaenda sehemu hiyo anasema anaenda kwa Bibi Nyau, kila mtu anaenda kwa Bibi Nyau. Baadaye sehemu hiyo ikaja ikapewa rasmi jina la kwa Bibi Nyau. Mpaka leo hii sehemu hiyo inaitwa kwa Bibi Nyau. Newala. Waingereza walipofika Mtwara walikuta kisima kilichojengwa na Wajerumani ambacho kilikuwa ni cha kizamani kwa wakati huo. Hivyo walijenga kisima kipya na kukiita New Well. Watanganyika wakatamka Newala, hatimaye likawa ni jina la sehemu hiyo. Baada ya kufeli kutamka New Well, wao wakasema Newala. Hatimaye jina hilo mpaka leo hii linaitwa Newala na limekuwa ni maarufu sana mpaka leo hii limepewa hadhi na kuitwa Newala. Chekereni ni eneo maarufu sana, linapatikana Moshi. Eneo hili ni eneo ambalo barabara inakatiza kwenye reli. Sasa wazungu waliweka alama ya barabarani ya tahadhari kabla ya kuweza kuvuka reli. Waliandika cheki the line. Watu wakafika hapo wakashindwa kusoma cheki the line, wakashindwa kutamka cheki the line. Muda wote ikawa ni vigumu sana kuzungumzia cheki the line. Wao wakasema Chekereni. Mpaka leo hii eneo hilo limekuwa ni maarufu sana kwa jina la Chekereni na mpaka leo hii linafahamika kama Chekereni, lakini chanzo kilikuwa ni cheki the line. Eneo lingine ni Makongolosi. Eneo hili linapatikana wilayani Chunya huko Mbeya. Makongolosi inatokana na neno la Kiingereza lililokuwa likifahamika kama making loss. Zamani Waingereza walipata hasara sana kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini eneo la Makongolosi wilayani Chunya, maeneo ya huko Mbeya. Ndipo eneo hilo likabadilishwa jina na kuitwa Makongolosi. Wao wazungu walikuwa wakizungumza kusema making loss, ikimaanisha kwamba ni eneo la hasara, ni eneo ambalo linatengeneza hasara. Watu wa Mbeya wakashindwa kulitamka eneo hilo making loss, wao wakasema Makongorosi. Mpaka leo hii eneo hilo linafahamika kama Makongorosi. Sehemu nyingine ni Godima. Ni kijiji kimojawapo kilichopo wilayani Chunya ambapo jina lake limetokana na jina la Kiingereza ambalo lilikuwa linafahamika kama Gold Mine, yani mgodi wa dhahabu. Watu wa Mbeya pia wakashindwa kulileti Gold Mine, wao wakaita Godima. Walishindwa kutamka Gold Mine, wao wakasema Godima. Mpaka leo hii sehemu hiyo ipo na inaweza kufahamika kama Godima na imekuwa ni sehemu maarufu sana huko wilayani Chunya. Na hayo ni baadhi ya majina maarufu zaidi Tanzania, jinsi ambavyo yameweza kupatikana na kuwa maarufu sana, ambavyo yameweza kutolewa kutoka sehemu moja kupelekwa katika sehemu nyingine, maybe kwa kukosewa matamshi ama maybe kwa kushindwa kutamka. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.